Haleluya! Ni wakati mwingine mzuri tena, neema ya Mungu imetuwezesha kukusanyika kwenye ibada siku ya leo, na ni wakati mzuri wa kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Tunaendelea na ujumbe wa neno la Mungu unaosema nguvu ya utambulisho katika huduma, na maandiko yetu ya msingi tunayapata kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 4 mstari wa 25 na ule wa 26. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yu aja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa uaminifu wako na upendo wako kwetu kila wakati. Wewe Mungu unahitaji kujifunua kwetu ili sisi tuweze kukujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma kwa ajili yetu. Nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao Roho wako Mtakatifu amekuwa akitufundisha vile ambavyo tulianza kujifunza ujumbe huu kwa nguvu zako kuonekana na kujidhihirisha. Tunaamini tena siku ya leo unatuchukua katika kiwango kingine, kama neno lako linavyosema, utukufu hadi utukufu. Tupe kuelewa kile unachotufundisha, na zaidi sana Roho wako Mtakatifu akituwezesha kuwa na uamuzi wa kutendea kazi maelekezo na maagizo yako unayotuelekeza, ili tuweze kufanikiwa na kustawi sana kama ambavyo Mungu ulimwambia Yoshua. Tusaidie kila fundisho unalotufundisha liweze kufanyika baraka katika maisha yetu, liweze kuleta mabadiliko ambayo unayakusudia katika maisha ya kila mmoja wetu anayesikia. Tunajiachilia mikononi mwako, tuko tayari kukusikiliza Bwana. Sema nasi kwa utukufu wa jina lako, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Tunaweza kukaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Katika mistari ambayo tumeisoma tunapata sehemu ya mazungumzo ya Yesu na yule mwanamke Msamaria aliyekuja kuteka maji kwenye kisima cha Yakobo. Na tunaona Yesu kwa sababu alikuwa kwenye huduma ambayo imemleta hapa duniani. Wanafunzi wake walipoenda kutafuta chakula mjini, yeye alibakia pale kisimani kwa kujua kwamba kuna mtu atakuja Mwenye masumbufu, mwenye mizigo ambayo imemwelemea na hajapata msaada wowote, na ni mtu wa dini, anafahamu kwa kiasi mambo ya Mungu, hata kuweza kujua kwamba kuna Masihi atakayekuja ambaye angeweza kuwa na msaada kwa watu wote. Ndio maana katika mazungumzo haya mwanamke anasema, anamwambia Yesu, anasema, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Kwa hiyo alikuwa na tumaini, lakini kitu ambacho hakuweza kujua, hakuweza kutambua kwamba Masihi yuko tayari. Masihi ameshakuja. Na ndio maana Yesu Kristo alikuwa anazungumza kwa mfano wa kawaida tu, akitumia maji kutokana na zile kiu ambazo aliweza kuona, kiu za tamaa ya mwili ambazo huyu mwanamke Msamaria alikuwa nazo. Na Yesu akazungumza naye kwamba anayo maji yaliyo hai ambayo mtu yeyote akiyanywa hayo maji hataona kiu tena. Kiu za tamaa mbalimbali ikiwemo tamaa ya zinaa ambayo alikuwa nayo yule mwanamke. Yesu anamwambia, sababu hapa ilifika mahali sasa huyu mwanamke Msamaria yale mazungumzo alikuwa anayachukulia kikawaida, kama ni ya kawaida. Alifikiri Yesu anamuomba maji tu ya kawaida, lakini ikafika mahali akaanza kupata ufahamu kwamba Yesu japo ametumia maji ya kawaida, lakini lengo lake hasa analenga kumsaidia yule mwanamke ili aweze kutoka katika kile kifungo cha roho ya zinaa ambayo ilikuwa imemkamata. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona katika habari hii kilichosababisha, ukiendelea kusoma hii habari utaona kwamba yule mwanamke Msamaria aliweza kumwelewa Yesu baada ya kujitambulisha na akaweza kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na alipofanya uamuzi wa kuokoka, Yesu akampatia yale maji yaliyo hai yaliyoweza kuondoa kiu yake. Na maandiko yanasema japo yeye alikuja pale kuchota haya maji ya kawaida, lakini akauacha ule mtungi pale kisimani kwa sababu amepokea kitu cha tofauti. Akaingia mjini na kushuhudia na kuelezea kile kilichomtokea. Akashangaa jinsi alivyoweza kupokea mabadiliko na akaamini kwamba yule waliyekutana naye ni Masihi. Na maandiko yanasema Kule mjini akawaambia watu habari za Yesu, na watu wakatoka mjini wakaja mahali ambapo Yesu alikuwa, na Yesu akazungumza nao neno la Mungu, na wao wakaweza kuelewa, wakaweza kumtambua Yesu kwamba ni Masihi. Wakasema, kamwambia mwanamke Samaria, sio kwa sababu tu wewe ulituambia, lakini sisi wenyewe tumejiridhisha ya kwamba huyu ni Masihi. Haleluya. Mtunga Zaburi anasema, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Kwa hiyo hawa watu wenyewe wakaonja, wakathibitisha na wakatambua ya kwamba Masihi tayari ameshakuja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakanufaika na ujio wa Masihi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hayo yote yalitokea kwa sababu tu ya utambulisho ambao Yesu Kristo aliutoa kwa yule mwanamke Msamaria. Tunaona wale watu wengine waliookolewa, waliokuja kwa Yesu, waliweza kuokoka kwa sababu na kumkiri Yesu kwa sababu tu mwanamke Msamaria aliweza kuwatambulisha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona nguvu iliyopo katika utambulisho. Kazi yetu pia sisi kama kanisa, watu tuliookolewa, ni kuwatambulisha watu wengine kwa Yesu ili waweze kumjua na kumtambua Yesu ni nani. Mwanamke Msamaria alichofanya tu ni kumtambulisha Yesu kwa wale watu wengine. Yeye amepata neema ya kumtambua, lakini akaona isiwe mimi tu, niwaambie pia ili jambo jema ambalo, hii habari njema ambayo nimeipokea, hii habari njema ambayo nimeisikia. Ni kama wale wakoma wanne pia walipoenda kwenye kambi ya Washami. Baada ya kwenda kule, Mungu akawatendea wokovu mkuu. Wakala, wakanywa, wakafurahi, wakachukua vitu walivyotaka, wakaficha. Lakini baadaye wakasema, ili jambo ambalo Mungu amelifanya hakufanya tu kwa ajili yetu, lakini pia amefanya kwa ajili ya watu wengine. Wakashauriana wakasema, tunachofanya hiki sio kizuri, kwa sababu leo ni siku ya habari njema. Twende tukawaambie watu kile ambacho kimetokea. Ndivyo alivyofanya mwanamke Msamaria. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kuna nguvu kubwa katika utambulisho. Na sababu ya utambulisho katika huduma ni kupata mtumishi mwenye sifa ya kutumikia kusudi la Mungu kulingana na uhitaji. Tunaona hapa kwa habari za mwanamke Msamaria na Yesu. Mwanamke Msamaria alikuwa anahitaji kuokolewa. Walikuwepo manabii, walikuwa wanaabudu wao katika mlima na Wayahudi walikuwa wanaabudu kule Yerusalemu, lakini hiyo haikuwasaidia. Dini haikuweza kuwasaidia. Haikuweza kuwasaidia chochote. Unaona huyu mwanamke anamdanganya Yesu. Alifikiri ni mwanamume wa kawaida. Yesu anamuuliza, una mume? Anasema Sina mume. Ajui leo amekutana na mwanaume wa wanaume. Yesu akamfunulia yote ambayo yalikuwa yameujaza moyo wake. Kwa hiyo mwanamke alikutana na Masihi. Yani hitaji lake liliweza kukutana na mtu maalum, mtu ambaye angeweza kutatua tatizo lake. Kwa sababu huko nyuma alikutana na watu mbalimbali, lakini hawakuweza kufanya kile ambacho Yesu alimfanyia siku ile. Sawa? Ndio maana alipokuwa anazungumza na Yesu anasema, yani yeye matumaini yake kwa sababu hajatendewa lolote lile, anasema tunajua ya kwamba atakuja ni nani? Masihi. Na yeye akija atakuwa na majibu yote. Lakini kwa sababu alikutana na mtu sahihi ambaye amekuja duniani kwa ajili ya kutumikia kusudi la Mungu kulingana na uhitaji, kwa sababu Masihi alikuwa ni Mwokozi wa ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Ezekieli 22:30 anasema, nikatafuta mtu atakayesimama katika boma ili nisiweze kuharibu, nisiweze kuharibu, kuleta uharibifu. Kwa hiyo Yesu akawa mtu sahihi kwa hitaji la mwanamke Msamaria. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na mtu huyo, mtu sahihi ni mtu mwenye ufunuo. Ufunuo wa kuelewa cha kufanya. Naona Yesu alikuwa anaelewa kitu gani kifanyike ili mwanamke Msamaria aweze kuokolewa. Alikuwa na ufunuo kwa ajili ya mwanamke Msamaria, ndio maana alibaki pale. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia uwezo wa kufanya. Unaweza ukaelewa cha kufanya, lakini usiwe na uwezo wa kufanya. Na katika Biblia kwenye ile Matendo 13:36 tunasoma kwamba Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu au kusudi la Mungu akalala na babaze. Kwa hiyo Daudi katika huduma yake aliweza kufanya kile aliweza kuelewa cha kufanya ni kitu gani kifanyike, lakini pia alikuwa na uwezo wa kufanya. Kwa hiyo katika maisha yake akaweza kufanya mapenzi ya Mungu, na ilipofika wakati wa kulala akaweza kulala. Lakini Nuhu pia kwenye ile Mwanzo 6:8-9 tunaona pia Nuhu na yeye kwa wakati ule, kulingana na uhitaji wa wakati ule, wakati wa Nuhu ambapo Mungu dhambi zilizidi ulimwenguni, na Mungu akaamua kuleta gharika kumfutilia mbali mwanadamu. Lakini maandiko yanasema Nuhu akapata neema kwa Mungu, akapata kibali na akasimama katika nafasi yake. Na hata sisi ni uzao wa Nuhu. Kizazi hiki tulicho nacho ni uzao wa Nuhu.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna watumishi mbalimbali ambao waliweza kusimama vizuri na kutimiza kusudi la Mungu katika huduma zao. Lakini ukiwaangalia watumishi hao wote unaona au unagundua kwamba maisha yao ya mwanzo wa huduma hata mwisho wa huduma yametawaliwa na utambulisho. Yametambuliwa na utambulisho. Na ndio sababu tunasema nguvu ya utambulisho katika huduma. Na katika somo hili tumeweza kuchukua, kama nilivyotangulia kusema, vielelezo viwili vya utambulisho wa watumishi wa Mungu ambao huduma zao au uhitaji wa huduma za watu wengine uliweza kuwagusa watu moja kwa moja na huduma zao kutambulika. Nimeshasema habari ya Yesu, lakini pia nimeshasema habari za Yusufu. Na kwenye somo hili tunaangalia zaidi habari za Yusufu na Yesu. Na tayari kwenye somo lililopita tuliona hatua ambazo Yusufu alianza nazo mwanzo hata mwisho. Hatua ambazo Yusufu alizipitia hata ndoto yake ilipoweza kutimia. Na baada ya kuangalia hizo hatua za Yusufu alizozichukua, kitu ambacho tunakigundua ukichunguza, unagundua kwamba yale yote, ukumbuke kwamba Yusufu au habari za Yusufu zinazungumzwa sana katika Agano la Kale. Sawa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini habari za Yesu zinazungumzwa zaidi kwenye Agano Jipya. Zimezungumzwa katika Agano la Kale habari za Yesu kama unabii, lakini zimekuja kutimia kwenye Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo baadhi ya hatua ambazo Yusufu alizipiga zinafanana sana na hatua ambazo Yesu alizipiga pia. Zinafanana sana na hatua ambazo Yesu au matukio ambayo Yesu pia aliweza kuyapitia. Matukio ya Yusufu yanafanana sana na matukio ya Yesu ambayo aliyapitia. Na kwa sababu yanafanana, kuna vitu vya kujifunza. Haleluya. Kuna vitu vya kujifunza kulingana na somo hili, nguvu ya utambulisho. Yaani vinaenda sambamba, vinafanana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hatua ya kwanza tunayoona inafanana kwa Yesu. Tunaanza kwa Yusufu. Kwenye ile Mwanzo 37 mstari wa 10, Mwanzo 37 mstari ule wa 10, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii ulioota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?
Haleluya. Sasa hapa tunaona kuonyesha kwamba Yusufu alikuwa na huduma. Mungu akamletea ndoto, akamfunulia ile ndoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yoyote mtu ambaye ana huduma ya Mungu lazima awe na ndoto. Ndoto. Awe na picha ya kile ambacho anatakiwa kukifanya huko mbeleni. Na ili aweze kuwa na picha hiyo ni lazima atambue. Na ili aweze kutambua ni pale Mungu anapomfunulia, anapompa ufunuo, ufunuo unaomtambulisha kwa ajili ya kusudi analopaswa kulitumikia. Sawa? Sasa tunaona kama ilivyokuwa kwa Yusufu, alikuwa na ndoto, lakini pia Yesu Kristo alikuwa na ndoto, alikuwa na maono. Ndio maana aliamua kuja hapa duniani. Lakini kitu ninachotaka ukione hapa, unajua kile ambacho Yusufu alikuwa nacho kiliwasumbua ndugu zake, lakini kilimsumbua pia baba yake na mama yake. Unaona, baba yake na Yusufu, baada ya kusimuliwa ndoto na Yusufu, anasema hii ndoto ni ya namna gani? Na kwa uelewa wake haraka haraka jinsi ile ndoto ilivyosimuliwa, yani inazungumza vitu ambavyo sio kawaida kutokea au havijawahi kutokea. Anamwambia Yusufu, je, hawa ndugu zako wakubwa wakusujudie wewe? Na kama haitoshi, hata mimi na mama yako tuliokuzaa tukusujudie wewe? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndio maana anasema hii ndoto ni ya namna gani? Yaani ni kitu cha kushangaza, ni kitu cha ajabu. Lakini tunachotakiwa kuelewa, huyu Mungu wetu aliyezifanya mbingu na nchi ni Mungu wa ajabu pia. Haleluya. Ni Mungu wa ajabu. Na kama ni Mungu wa ajabu, ni lazima pia matendo yake yawe ni ya ajabu. Matendo yake yawe ni ya kushangaza. Matendo yake yasiwe ya kawaida. Na neno lake lisiwe la kawaida. Ufunuo wake kwa njia ya ndoto lazima usiwe wa kawaida. Maono yake anayokufunulia yasiwe ya kawaida. Maono atakayowafunulia wanadamu yasiwe ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tusome Zaburi 118 22 26.
Maandiko yanasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Unaona ule ufunuo wa Yusufu au kuanza kumshangaza baba yake na mama yake na ndugu zake. Huu ufunuo naamini hata Yusufu alishangaa, ulimshangaza kwamba mimi mbona ni mdogo, itakuwaje? Lakini maandiko yanasema kwa sababu ile ndoto ilikuja mara mbili, ilithibitisha kwamba hiyo ndoto imetoka kwa Mungu, ni ufunuo wa Mungu. Na ndio maana mtunga Zaburi hapa anasema neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndio aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Ee Bwana, utuokoe twakusihi. Ee Bwana, utufanikishe twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo tunaona utambulisho unamtambua Yusufu, lakini kwa ufunuo au kwa neno la ajabu, kama mtunga Zaburi anavyosema, neno hili ni ajabu machoni pa Bwana. Lakini ili jambo ambalo au ufunuo au ile ndoto ambayo Yusufu aliweza kufunuliwa na kuambia baba yake na ndugu zake na mama yake, ukija kwa Yesu, tunasema haya mambo yanafanana, sio? Ukija kwa Yesu unagundua kwamba Yesu alipotambulishwa pia kuwa ni mwokozi wa ulimwengu, ile njia ambayo alikuja nayo ikawa ni ajabu. Yaani watu walitegemea Yesu atakuja, Masihi atakuja kwa namna ambavyo wao walikuwa wanafikiria. Lakini tunaona kama baba yake na Yusufu anavyosema kwamba hii ndoto ni ya namna gani? Watu wengi walikuwa wanajiuliza, unajua wakati ule Yesu yupo hapa duniani, Yesu ameshakuja kama ilivyokuwa kwa mwanamke Msamaria. Lakini kwa sababu watu walikuwa wanahoji kwamba inawezekanaje Masihi tuliyemtarajia, kwa sababu tulitarajia atakuja na nguvu na mamlaka na atakuwa ni mtawala wa kisiasa, ataweza kuwaokoa watu na utawala wa Kirumi. Lakini matarajio yao yakatofautiana na Mungu. Kwa hiyo unaona kuna kufanana. Jinsi Yusufu alivyotambulishwa na jinsi Yesu alivyotambulishwa kuwa mwokozi wa ulimwengu. Yusufu, ile ndoto ilikuwa inamtambulisha kwa kusudi kwamba yeye atakuwa na huduma ambayo huduma yake itaweza kuwaokoa watu na njaa katika ulimwengu mzima, na zaidi sana taifa teule la Israeli.
Yesu anapotambulishwa, Yesu yeye anatambulishwa kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Na ndio maana maandiko tuliyosoma anasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la nini? La pembeni. Kwa hiyo kama vile Yusufu, Bwana asifiwe sana, haleluya, alipotambulishwa kuwa ndiye atakayeliokoa taifa lake kipindi njaa itakapokuja, ndivyo pia Yesu alivyotambulishwa kuwa Mwokozi wa ulimwengu, lakini kwa njia ya ajabu, kwa njia ya ajabu, kwa njia ya kushangaza. Ndio maana watu wengi wanashindwa kuelewa, wanashindwa kumwelewa Mungu. Mungu anafanya mambo ya ajabu. Kwenye Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 15 tunasoma hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Baada ya uasi tunaona, baada ya uasi wa Edeni tunaona uzao wa mwanamke unatambulishwa pale pale. Uzao wa mwanamke ambao ni Yesu Kristo unatambulishwa. Na baada ya kutambulishwa pale, unaona manabii kama Isaya akatabiri habari za Yesu, au akatoa utambulisho pia kuhusiana na Yesu kuwa Mwokozi wa ulimwengu na kile atakachokifanya. Isaya 61:1-2 sambamba na Luka 4:18-21. Isaya 7:14 na Isaya 9:6 na Mika 5:2. Lakini tusome pia Ufunuo 5 mstari ule wa 4 na wa 5. Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa 4 na wa 5. Hiyo mistari mingine unaweza kusoma nyumbani. Mstari ule wa 4 na wa 5 anasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Kwa hiyo unaona Yesu pia akitambulishwa kwa ajili ya kuwaokoa watu na dhambi zao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza tunayoona inafanana sana, kama watu walivyoshangaa ile ndoto ya Yusufu, na ndio maana watu wengi wanashindwa kumwelewa Yesu. Kwa hiyo kule kufanana kutufundishe. Unaona wale ndugu zake na Yusufu, Yusufu ambaye ndio alikuwa wokovu wao, maandiko anasema walimchukia na kutaka kumuua.
Wakataka kumwangamiza kabisa. Wakasema tumue huyu ili tuone ndoto zake zitakuwaje. Kumbe ile ndoto ambayo Yusufu alikuwa nayo ilikuwa ni kwa ajili yao pia. Ndivyo pia hata Yesu alipokuja, naona Wayahudi kila wakati walikuwa wanamfuata, waandishi na Mafarisayo walikuwa wanamfuata. Sio kwamba walikuwa wanakusanyika wengi pale kwa ajili ya kumsikiliza Yesu ili wajifunze kwake. Lakini kuna waliokuwa wengi walikuwa wanaenda pale kumuuliza maswali ya mtego ili wamshtaki, wapate sababu ya kumshtaki ili aadhibiwe au auawe. Na unaona hata wakati ule walipompeleka kwa Pilato, Pilato anaangalia anasema, mbona mimi sioni huyu kuwa na hatia? Akatafuta namna ya kumfungua. Akakumbuka kwamba kila siku ya sikukuu huwa watu wanasamehewa, wafungwa wanafunguliwa. Akawaletea Baraba, jambazi, muuaji, mbakaji wa watoto wao. Yeye akitegemea kwamba watamchagua Baraba kwa sababu ni muuaji. Wao wakasema Yesu ndiye asulubiwe. Kwa hiyo watu wengi wanakosea sasa hivi. Wanashindwa kuokoka, wanakosea, wanakuwa kama ndugu zake Yusufu. Wanamkataa Yusufu. Wanaweka mipango ya kumuua Yusufu. Lakini kwa sababu Mungu ana makusudi na maisha yake, maandiko yanasema haikuwezekana kumuua Yusufu. Wakamtupia kwenye shimo, kwenye kisima, lakini Mungu akafanya mlango wa kutokea. Kila wakati mtu mwenye ndoto, mtu mwenye maono atapenya. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema, mwenye maono hafi mpaka pale maono yake yatakapotimia. Walijaribu kumuua mtume wa Bwana Yohana, lakini haikuwezekana. Wakampeleka katika kisiwa cha Patmo. Huko ndiko Mungu akaanza kumpa maono mengine tena. Huu ufunuo wa Yohana tunaosoma, Mungu alimfunulia Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona tunajifunza. Kwa nini tunajifunza huu mfanano? Ili tusikosee. Maandiko yanasema mambo haya yaliyowapata waliotutangulia, ndugu zake na Yusufu, waliomkataa Yusufu, waliomkataa Yesu, yaliandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani hizi. Maandiko yanasema anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Kwa hiyo hilo jambo lisikushangaze. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, usishangae kama unaona mtu amempokea Yesu na mabadiliko yanatokea siku kwa siku. Kwa sababu maandiko yanasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Ila jishangae wewe ambaye haubadiliki. Ndio maana Yesu akawaambia waandishi na Mafarisayo wanafiki, Kibanzi kilicho kwenye jicho la ndugu yako na boriti iliyo kwenye jicho lako mwenyewe uioni? Toa kwanza boriti inayozuia. Boriti ni kitu kikubwa. Toa kwanza hicho kitu kikubwa ambacho kinakuzuia wewe usione mbele. Ukishatoa hiyo boriti, ndipo utakapoweza kuona kibanzi kilicho kwenye jicho la mwenzako. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kufanana kwingine kwa pili, jambo la pili ni kujitambua au kutambua kusudi la kulitumikia. Kusudi ambalo Mungu anataka ulitumikie linaweza likawa ni huduma au kipawa, kama Yusufu alikuwa na kipawa cha kufasiri ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapomwangalia Yusufu, tunawezaje kusema kwamba alijitambua au aliweza kutambua kusudi la Mungu na kulitumikia baada ya kupata ile ndoto, baada ya kuota ile ndoto? Hakuifanya kuwa siri. Eh? Japo ilikuwa ni ndoto ya namna gani, ilikuwa ni ndoto ya ajabu, ilikuwa ni ndoto ya kushangaza. Alikuwa anajua hata nitakapokuwa nimeisimulia hii ndoto kwa baba na ndugu zangu hawatakubaliana na mimi. Tasema wewe kama sasa hivi watu ambao wao wanakemea. Ningeambiwa toka kwa jina la Yesu, ndoto gani hiyo? Ushindwe na ulegee, yaani wewe utatutawala sisi. Watu wangeweza kukemea. Si hata maandiko yanasema kwamba baba yake akamkemea. Eh? Ina maana hakukubaliana, kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya ajabu. Lakini kinacho Yusufu kupitia ile ndoto aliweza kujitambua na kutambua kusudi la kulitumikia, japokuwa hakuwa anaelewa sana. Mtume Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza 10:13 na kuendelea anasema unabii huwa tunapokea kwa sehemu. Hata yeye alipokea unabii kwa sehemu. Mungu hawezi akakuletea kitu kamilifu. Anakuletea kidogo kwanza, alafu kadri unavyoendelea, kadri unavyotii, ndipo anakupa kitu kingine. Na ndio maana Yesu akasema aliye mwaminifu kwa jambo lililo dogo huwa mwaminifu pia kwa jambo lililo kubwa. Lakini aliye dhalimu kwa jambo lililo dogo hawezi kuwa, ataendelea tu kuwa dhalimu, hawezi kuwa mwema kwa jambo kubwa. Kwa hiyo ile hatua ndogo ambayo Mungu anaanza nayo na wewe ndio ya kuijali. Kwa sababu unaona Yusufu asingejali hii ndoto, angeipuuza, au baada ya kukemewa angekata tamaa, sema sasa hii ndoto gani mimi nimeanza kukemewa tu. Yes, kuna watu wengine wakiambiwa, kuna watu wengine akiambiwa kitu tu ameanza kulia. Anatoka anaanza kulia. Anakosa ujasiri. Pengine Mungu karuhusu tu huyo mtu aje akupime kile unachokiamini, kile ulichokipokea kwa Mungu. Anakuja anakukemea. Badala ya kushikilia kile ambacho umekipokea kutoka kwa Mungu, unaanza kulia. Unakata tamaa. Lakini unaona ujasiri wa Yusufu, akaota mara ya kwanza akasimulia ndoto yake. Haleluya. Ile ndoto ikajirudia, Akasimulia tena, japo alikuwa alishaona kwamba hawa watu hawajapenda hiki nilichowaambia, lakini hakuacha, hakukata tamaa. Kwa sababu gani? Alishajitambua, alishajua kwamba mimi nina wito, nina wito wa kumtumikia Mungu, nina wito wa kulitumikia kusudi la Mungu. Maandiko yanasema kwa maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kuna nguvu kwenye kukiri. Alipokiri ile ndoto, japo watu hawakuielewa, lakini kuna kitu kilikuwa kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Haijalishi wewe utakachosema, kama ni neno la Mungu, kama watu hawatakuelewa, lakini wewe umefanya sehemu yako, unamwachia Mungu, kwa sababu ni neno la Mungu, kwa sababu ni ndoto ya Mungu. Mwenye kuitimiza ni yeye Mungu mwenyewe. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapomwangalia Yesu pia tumeona kwenye huu Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa 4 na wa 5, tunaona pia Yesu, kwa sababu tunaona kufanana kwa Yusufu na Yesu. Tunaona Yesu pia alijitambua na kutambua kusudi analopaswa kulitumikia akiwa hapa duniani, na ndio maana akawa tayari kuja hapa duniani ili atuokoe sisi wenye dhambi. Kwa hiyo Yusufu alikuwa mwokozi wa taifa lake lisiweze kuangamia, lakini tunaona Yesu yeye ni mwokozi wa ulimwengu mzima. Haleluya. Na mtu yeyote anayejitambua lazima atambulishe huduma yake au aweze kujitambulisha, kama ambavyo tumeona Yusufu aliweza kusimulia ndoto yake kwa familia yake, lakini pia Yesu aliweza kujitambulisha kwamba yeye ni Masihi na huduma yake na kusudi la ujio wake kwenye ile Luka 4:18 21. Lakini kwenye andiko letu la msingi tulilosoma tunaona alijitambulisha kwa yule mwanamke Msamaria. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huko mbele kadri tunavyoendelea na somo hili tutaangalia kwa upana zaidi mambo yaliyotambulisha huduma ya Yesu. Lakini jambo la nne linalofanana kati ya Yusufu na Yesu ni kwamba familia ya Yusufu ilishindwa kupokea au kukubali utambulisho wa Yusufu. Mwanzo 37 mstari ule wa 8 na ule wa 10. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari ule wa 10, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii ulioiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?
Mstari wa 11 anasema ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi lile neno. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona jambo la nne, familia yake haikuweza kumtambua Yusufu na ule utambulisho ambao aliuleta. Kwenye Yohana 1:11 tunaangalia pia habari za Yesu. Maandiko yanasema alikuja kwao, lakini walio wake hawakumpokea. Walimkataa, Wayahudi walimkataa. Kwa hiyo tunaona Yesu pia alikataliwa na Wayahudi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunapoangalia habari za Yusufu kukataliwa na familia yake, inafanana sana na Yesu kukataliwa na ndugu zake. Lakini tunachokiona kwenye pamoja na kumkataa Yusufu, maandiko yanasema baba yake akalitunza lile neno. Akalitunza lile neno. Unajua, ingekuwa sasa ni kama wakati wa Agano la Kale, watu wengi wanaotoa unabii kwamba Mungu amewatuma wangekuwa wameuawa wengi sana. Kwa kipindi hiki tulicho nacho, wengi wangekuwa wanauawa. Sababu yake ni nini? Huyu Yusufu, hii ndoto yake ilikuwa ni neno la unabii lililokuja kwa njia ya nini? Ya ndoto, kuonyesha yale yatakayotokea. Sasa tangu zamani manabii wa kweli wa Mungu walikuwa wanapimwa kwa ule unabii wanaotoa kama ukitimia. Kwa hiyo sio kama sasa hivi watu wanatoa tu unabii wa uongo wanaachwa. Zamani ilikuwa ukitoa unabii unaandikwa, zinawekwa kumbukumbu kwamba siku fulani, tarehe fulani, siku ya Jumapili, tarehe fulani, mchungaji fulani alitoa unabii huu, tumeuandika. Kwa nini walikuwa wanauandika? Kama vile baba yake Yusufu alivyo, maandiko anasema akalihifadhi lile neno. Kwa maneno mengine alikuwa ameandika, ametunza kumbukumbu. Japo hii ndoto hatuielewi elewi, lakini tuiandike. Kwa sababu kama itakuwa inatokana na Mungu itatimia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu walikuwa wanaandika, anapoandika anasubiria. Isipotokea, yule mtu aliyetoa ule unabii anauawa kwa kutoa unabii wa uongo. Neno lake linakuwa alijatoka kwa Bwana. Kama tulivyoona huko mwanzo, mtunga Zaburi anasema neno hili limetoka kwa nani? Kwa Bwana. Na sio kila neno limetoka kwa Bwana. Na sasa hivi watu wengi wana ili wapate kukubaliwa wanatumia jina la Mungu. Mungu asema. Na hiyo Yesu alishasema alipokuwa anawaambia wanafunzi wake dalili za siku za mwisho. Anasema wengi watakuja kwa jina langu, watatumia jina. Sehemu nyingine anasema sikuwatuma hawa manabii, wanatabiri tu, lakini mimi sikuwatuma. Na Mungu anatangaza uangamivu wao kwamba uko mbali. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo tunaona kwenye huduma ya Yesu pia, pamoja na kwamba kuna Wayahudi ambao walimkataa Yesu kama walivyomkataa Yusufu ndugu zake, lakini kuna ambao waliweza kufanya nini?
Waliweza kuhifadhi neno. Waliohifadhi neno la Yesu Kristo kama vile Nikodemu. Nikodemu wakati wenzake wanamkataa, lakini yeye alikuwa anafuatilia mafundisho yake anayofundisha. Watu kweli walikuwa wanasema, huyu siye Masihi, anajifanya Masihi. Lakini Nikodemu msomi na Yusufu Arimathaya, towashi wa Kushi, aliyekuwa anasoma Biblia haelewi, lakini Filipo akasogea karibu na gari yake akamuuliza, haya unayosoma unaelewa? Akasema sielewi. Filipo akaanza kumfunulia, kumpa tafsiri ya yale maneno ambayo alikuwa anayasoma. Baada ya kuelewa, haleluya.